Tunasonga mbele katika simulizi yetu nzuri inaitwa Siri Iliyojificha katika sehemu ya 5. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo asubuhi na mapema mtoto alianza kulia tena. Mke wa Juma alitoa nyonyo yake na kumpatia nyonye. Lakini kama mwanzo, kila mtoto alipovuta maziwa, mke wa Juma alihisi tofauti. Alihisi kama kuna kitu kikimtoka mwilini mwake. Aliendelea kuvumilia, lakini mwisho alishindwa. Taratibu macho yake akapoteza mwanga, akaanguka chini kama mzigo. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 5, ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Siri Iliyojificha. Huko mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Unaweza kumpata kupitia Facebook, anatumia Kuruti MC. Unaweza kwenda kule ukasoma stori zake kali na tamu sana. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage. Pia unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Karibu tusonge nayo. Juma alikuja kushtuka mke wake akiwa kaanguka chini. Alimtoa mtoto haraka haraka na kumweka kitandani. Alimtikisa mkewe kwa nguvu bila mafanikio yoyote yale. Alimwangalia vizuri akajua kuwa amezimia. Alifikiria haraka haraka afanye nini, na hivyo alikimbia nje. Nje ya nyumba yao kuna mti ambao una harufu kali sana na mara nyingi hutumika kuwazindua watu waliozimia. Alichuma jani ya ule mti na kwenda nao ndani. Alimtikisa mke wake kisha akamnusisha yale majani, na pale pale akapiga chafya, fahamu zake zikawa zimemrudia. Lakini alikuwa akionekana kama ana nguvu kabisa yani. Vipi mke wangu? Alikuwa akiema tu kwa nguvu bila kusema lolote lile. Mke wangu, vipi? Mbona hivyo ghafla? Nipeleke hospitali. Hali yangu sio nzuri. Aliongea kwa tabu mke wa Juma jamani. Hospitali asubuhi hii? Kwani umefanya nini mpaka ukazimia? Mwili wangu una nguvu kabisa. Na alafu nahisi kizunguzungu sana. Aliongea kwa tabu mke wa Juma jamani. Ungemwonea huruma. Sawa basi, hebu ngoja nifanye utaratibu hapa. Juma alimjibu kisha akatoka nje haraka kwenda kutafuta usafiri. Akiwa mlangoni kwa mbali aliona bajaji. Aliita kwa mkono kisha kaenda ndani kumchukua mke wake. Alimpakiza katika bajaji na safari ya kuelekea hospitali ikaanza. Haikuchukua muda wakawa wamefika hospitalini hapo. Sasa twende kwa Hansi. Hansi tangu ashiriki ngono na Mama Tatu hakuwahi kuonana naye tena. Kila alipompigia simu haikwenda. Mama Tatu alikuwa amemblock kabisa. Kitendo kile kilimuumiza Hansi kichwa, hivyo akaamua kwenda nyumbani kwa Mama Tatu. Huyu mwanamke mbona hivi? Kwenye simu yake hapatikani na hata kunitafuta hakuna. Hivi nadhani mimi nitaishi bila yeye. Yaani sasa hivi na siku kama 7 hivi na sijashika hata shilingi 100. Hela zote alizonipa zimeisha. Lakini mwili wangu uko vizuri kabisa ujue. Yaani tangu siku ile nishiriki naye nimekuwa tofauti sana ujue. Kuna muda naona kama kuna kitu kimepungua kwenye mwili wangu hivi. Lakini pia kama kuna muda naona kama kuna mzigo hivi kwenye mwili wangu. Aliwaza Hansi, maskini ya Mungu jamani, huku akifungua mlango na kutoka nyumbani kwake. Mfukoni mwake alikuwa hana tamia. Kutokana na imani aliyokuwa nayo kuwa akienda kwa Mama Tatu atapata hela, aliamua kuchukua pikipiki na kumwambia dereva atamlipa akifika. Dereva alivuta moto na ikuchukua muda, wakawa wamefika nyumbani kwa Mama Tatu. Wakati wanafika walikuta geti likiwa linafunguliwa na gari likitoka. Hansi alipoangalia lile gari lilikuwa ni la Mama Tatu. Haraka lilisogelea na kutaka kumsimamisha huku akimpungia mkono Mama Tatu jamani. Mama Tatu naye alimwangalia Hansi kama mtu ambaye hamfahamu kabisa yani. Aliendesha gari bila kusimamisha na kupotea eneo lile. Hansi hakuamini macho yake kabisa jamani. Ah! Yaani huyu mwanamke leo ananipita kama nione. Kuna nini? Nimemkosea nini jamani? Aliwaza Hansi. Wakati anajiuliza, dereva bodaboda alimfuata na kumwambia ampe hela yake. We bro, naomba hela yangu niondoke basi. Aliongea yule dereva bodaboda. Hansi alikuwa mpole na asijue afanye nini kwa muda ule. Mtu aliyemtegemea atampa hela akampita kama hamuoni vile, na kila akijaribu kumpigia simu hapatikane. Nahisi ukisikia kudhalilika ndo leo. Sasa sijui huyu jamaa nitampa nini jamani, aliwaza moyoni Hansi. Oya mwanangu, unanichelewesha ujue. Au utalipia na waiting charge? Kama utalipia na hela ya mimi kusubiri na haina shida bro. Bro, naomba unisamee. Hela yako nitakupa siku nyingine.
Mtu niliyemtegemea atanilipa hela yangu kanizingua, si unaona? Hebu acha masiara wewe, naomba hela yangu. Tusizunguane kabisa ujue. Yaani asubuhi asubuhi yote hiyo unataka kuniletea gundo? Hebu usilete masiara hata kidogo. Naomba hela yangu aise. Bro, lakini simuona mtu mwenyewe alivyonipita kama nijui. Naomba nivumilie bro, nitakulipa siku nyingine. Lilo liwezekana ndugu yangu. Unajua shida yenu nyewe vijana wa sasa hivi mnataka kulelewa. Yaani baada ya kufanya kazi unakaa kusubiri kulelewa na mwanamke. Sasa kwa taarifa yako mimi sikuachia hapo paka unipe hela yangu. Na kama huna nakuvua viatu sasa hivi. Bro, yaani tunafikiana hadi kwenye kuvuana viatu tena? Sio kuvuana viatu tu, nitakuvua mpaka suruali yako hiyo. Hansi alijua ni kama utani vile kuwa jamaa hawezi kumvua nguo zake kwa sababu ya shilingi 1000 tu. Akiwa amedua, jamaa alishuka katika pikipiki yake na kwenda kumvamia. Alimshika na kuanza kumvua viatu, lakini Hansi alipojaribu kujitetea jamaa alimshika kisawasawa. Hansi alikurupuka na kuanza kuleta vurugu. Kitendo kile kilifanya watu wajae. Madereva bodaboda walifika na kumuuliza mwenzao tatizo ni nini. Huyu boy kanikodi alafu hana hata hela. Nataka nimvue nguo na viatu kufidia hela yangu. Yule dereva bodaboda aliyembeba Hansi aliwaambia wenzake. Baada ya kuambiwa hivyo, walimsaidia mwenzao wakamshika Hansi kwa nguvu na kumvua nguo zote. Alibaki na bukta tu jamani. Da, jamani mimi leo ndio kufanyiwa hivi, aliwaza Hansi. Hebu fanyeni kazi nyinyi vijana, acheni kutafuta wamama wa kuwalea jamani, aliongea baba mmoja aliyekuwa pale. Da, na kweli dunia ina mambo sana jamani. Yaani kijana mzuri kama huyu yule anakaa kumtegemea mama tatu. Yaani anajua kazi ya mama tatu ni kubadilisha wanaume tu, aliongea jamaa mmoja. Hansi kwa aibu taratibu akaanza kutembea kurudi nyumbani kwake, maskini ya Mungu. Turudi kwa Juma na mkewe. Baada ya kufika hospitalini, taratibu waliwapokea na kumfanyia vipimo mke wa Juma. Naise, mbona mkeo hana hata damu kabisa? Yaani hana damu hata kidogo. Alafu huyu sikajifungua juzi hapa? Aliuliza daktari. Ndiyo daktari. Sasa kama amejifungua juzi tu na juzi ilikuwa sawa, imekuwaje damu yake imepungua hivi? Mbona inawezekana kibinadamu damu ikampungua kwa spidi hii? Yaani inakuwa kama kuna kitu kinamnyonya hivi damu. Alafu mbona maziwa yake yako vile vile? Ina maana mnyonyeshi mtoto au? Maana maziwa ninavyoyaona inaonekana hajawahi kumnyonyesha mtoto kabisa tangu ajifungue. Kauli ile ya daktari ilimchanganya sana Juma. Hajamnyonyesha mtoto kivipi? Wakati asubuhi hii ametoka kumnyonyesha mtoto, alafu damu hii imepungua kivipi? Maana yake ni nini? Na huyu mtoto anamnyonya damu? Aliendelea kujiuliza Juma moyoni. Huyu mtoto atakuwa ananyonya damu sio bure, aliwaza Juma. Hebu naomba uwatafute ndugu wa kumtolea damu mkeo, aliongea daktari. Juma alitoka nje kwenda kuwatafuta ndugu zake jamani. Akiwa nje aliingiza mkono mfukoni ili achukue simu. Simu haikuwepo kabisa. Licha ya kupapasa mifuko yote lakini hakukutana na simu kabisa. Sijui akili yangu iko wapi jamani. Yaani nitafuta kitu ambacho hakipo. Simu niliporwa siku ile alafu sasa hivi nimesahau najifanya aliwaza Juma moyoni. Alifikiria anzie wapi lakini hakupata mwanga. Aliamua kwenda nyumbani kwa mama yake mzazi ili kuomba mdogo wake aende kumtolea damu. Kutokana na kutokuwa na hela ya nauli, ilibidi atembee kwa miguu. Alitembea kwa umbali mrefu sana hadi kufika. Alibisha hodi na kuingia ndani. Tafadhali hapa umekuja mwenyewe. Yaani hapa nilikuwa napanga nije huko huko nyumbani kwako, aliongea mama yake na Juma. Mama, mbona hivyo jamani? Kuna usalama kweli? Usalama upo kabisa. Moyo wangu bado unaniuma sana. Kuna muda huwa nawaza kama kweli wewe ni mwanangu au amenisakizia tu. Ah, mama, ni maneno gani hayo unaniambia? Kwa nini unasema hivyo lakini? Mbona kauli kali sana hiyo? Mimi ni mwanao ulionizaa tena wewe mwenyewe na kunilea maisha yangu yote. Na leo unaniambia hivyo mama? Kwa nini sikwambie hivyo? Kwa nini unavyonifanyia wewe ni mazuri? Mama, nimekufanyia nini tena mwanao mimi? Mbona sioni ubaya niliokufanyia? Hivi una akili wewe mtoto? Uone ubaya kivipi? Hivi uone kama umetuletea mkosi katika familia yetu? Hivi mkeo yule mtoto aliyemzaa ni mtoto au kinondocha kile? Mama, tafadhali usimuite mwanangu hivyo. Hebu kuanzia sasa acha kumuita majina ya ajabu. Jina lake ni Ayubu. Nimeona nimpe jina la baba yangu ili kumwenzi baba. Unasemaje wewe mwanaharamu? Yaani umempa yule mtoto jina la baba yako? Naomba ushinde katika hilo. Yaani ukome kabisa na ulegee. Jina la mume wangu kipenzi hauwezi kumpa yule mshenzi. Hebu sasa naomba unisikilize kwa makini. Ukitaka mimi niendelee kuwa mama yako, naomba yule mwanamke umfukuze pamoja na yule mtoto wake. Na mama, sasa nimfukuze aende wapi? Yule ni mke wangu na tulikubaliana tutasaidiana katika shida na raha. Namfukuza sasa hivi aende wapi? Na ukizingatia yeye mkoa huu hana hata ndugu.
Aende wapi hilo sisi hatulifahamu. Kitu tunachotaka mimi aondoke. Yeye ametuletea gundu sana. Mtoto gani yule amezaa? Kwani mama, yule kosa lake ni nini? Kwani yeye ndio aliyepanga iwe vile? Ile si imetokea tu. Imetokea tu wapi? Wala haijatokea tu. Wala haijatokea tu. Mtu asikudanganye mwanangu, unajua. Kilichosababisha mtoto azaliwe vile ni yeye kuchanganya mbegu. Alikuwa anakutana na wewe alafu anatoka tena na kwenda kukutana na wanaume wengine huko. Matokeo yake ndo hayo hapo. Sio kweli mama. We mtoto, nimechoka kubishana na wewe. Ukikubali sawa, ukikataa sawa. Bila kuanzia sasa wewe sio mtoto wangu. Na naomba utoke nyumbani kwangu hapa. Toka. Mama, usinifanyie hivyo. Kwanza mwanao hapa nimekuja nina shida. Mke wangu amelazwa hospitalini kaishiwa damu. Na hivyo nilikuwa naomba huyu mdogo wangu akamtolee damu. Utakuwa na wazimu wewe. Yaani mwanangu huyu aanze tu kwenda kumtolea damu yule mwanawazimu. Aisee, hilo haliwezekani yani. Kwanza toka nyumbani kwangu. Aliongea Mama Juma huku akimshika mwanae na kumtoa nje. Juma alitolewa mkuku mkuku mpaka nje. Kinyonge na taratibu, kichwa akiwa kakiinamisha chini, aliondoka. Aliwatafuta marafiki zake wamsaidie. Aliwapata wawili, naye akawa watatu, na hivyo alienda hospitali na kupimwa damu zao na kuonekana ziko salama, na mke wa Juma akawekewa damu. Turudi kwa yule mwanafunzi wa chuo Mariam. Tangu alivyokutana kimwili na Baba Tatu, alikuwa akimpigia simu Baba Tatu, lakini simu yake haikupokelewa kabisa. Alikuwa akipiga simu asubuhi, mchana na jioni bila mafanikio yoyote yale. Moyoni alianza kuingiwa na wasiwasi jamani. Yule baba vipi jamani? Mbona simuelewi siku hizi? Kwa nini hapokei simu zangu? Kwa nini hapokei simu yangu? Na kufurahi mapenzi niliyompa siku ile. Hapana. Hapana bana. Mapenzi alifurahia, labda atakuwa na matatizo fulani, aliwaza Mariam. Habari ya yeye kutembea na Baba Tatu alimwambia rafiki yake aitwaye Mage. Kwa jinsi Mary alivyomsifia Baba Tatu kuhusu kutoa hela, Mage na yeye aliingiwa na tamaa jamani. Alimvizia rafiki yake akiwa amegeuka nyuma, akachukua simu yake na kuiba namba ya Baba Tatu. Wakati Mage akiwa anafanya hivyo, Mariamu alikuwa katika mawazo mazito jamani. Alikuwa akiwaza ni jinsi gani afanye hili aweze kukutana na Baba Tatu tena. Kitendo kile cha kutopokea simu yake kilimchanganya sana mtoto wa watu jamani. Na akiwa kwenye mawazo mazito, rafiki yake Mage alimshtua. Shoga bana, mbona hivyo? Unajua utakufa na mawazo rafiki yangu. Tatizo ni nini? Aliuliza Mage. Mwenzangu, ile danga langu si nilikwambia alipokea simu yangu. Yaani tokea jana mtafuta hewani simpati. Alafu nahisi kama ameniblock hivi. Maana nikimpigia simu yake nakata yenyewe bila hata kuita wala nini. Aliongea Mariam huku akionekana kama mwenye huzuni fulani hivi jamani. Shoga yangu, wanaume ndio hivyo walivyo. Wewe achana naye tu. Wewe la msingi shukuru Mungu amekununulia hiyo laptop na pia akakupa hela nyingi za matumizi. Mwenzangu namshukuru, lakini mwenzio hela alizonipa sijafanyia chochote cha maana. Kwa nini sasa? Si nilijua kila siku atakuwa ananipa. Sasa bahati mbaya ndio hivyo. Saizi hataki kabisa kupokea simu yangu jamani. Na alafu shoga nikuulize kitu. Niulize tu. Hivi mchumba wako Alfani umemwambia hiyo laptop umeitoa wapi? Maana tangu jana ananiulizia kweli. Na inaonekana kama ana amani kabisa hivi. Nimemdanganya nimepewa na baba. Lakini tatizo ni siku ile nilivyoondoka na yule mzee na yeye aliniona. Hivyo anahisi nimeongwa na yule mzee. Du, kwa hiyo anahisi tu ila hana uhakika. Ndiyo, anahisi tu ila hana hata uhakika kama nilitembea na yule mzee. Naomba ukikutana naye, naomba unisaidie kumuelewesha basi. Maana kiukweli nampenda sana jamani. Huyu mzee mimi nataka nimchune tu hela zake, ila mpenzi wangu kwa kweli ni yeye. Aliongea Mariam. Mage ni rafiki mkubwa sana wa Mariam. Siri zote za Mariam Mage anazijua. Ila pamoja na kuwa shoga yake mkubwa, Mage amekuwa akimwonea wivu Mariam jamani. Na mara nyingi alikuwa akimtega Alfani ambaye ni mpenzi wa shoga yake. Baada ya kupiga stori na kuachana, Mage aliondoka na kwenda kununua vocha na kumpigia Baba Tatu, kwani namba yake aliiba katika simu ya Mariam. Alimpigia na kujitambulisha kuwa yeye ni mwanachuo na alikuwa na shida naye. Baba Tatu baada ya kusikia sauti ya Mage kwenye simu, alivutiwa na kujua kuwa hajawahi kuonana naye. Hivyo alimpa maelezo na sehemu ya kuonana. Mage baada ya kuambiwa aende sehemu fulani, alirudi hostel na kuoga mara tatu tatu. Alivaa nguo hii na kutoa na kuambia kila nguo aliyoivaa aliona haimpendezi jamani. Lakini mwishowe aliamua kuvaa hivyo hivyo.
Alichukua teksi kama alivyoelekezwa na kwenda kwenye hoteli ambayo Baba Tatu alikuwa akimsubiri. Kama kawaida, Baba Tatu hakulaza damu kabisa. Alifanya naye mapenzi kisha akampa hela ya matumizi na kuagana na kuondoka. Turudi kwa mke wa Juma sasa. Siku zilienda, mke wa Juma aliruhusiwa kutoka pale hospitalini. Yeye na mumewe waliongozana mpaka nyumbani. Mawazo ya kutengwa na ndugu zake yalikuwa akimsumbua Juma jamani. Maisha bila kuelewana na mama yangu nilikuwa sitaki kabisa haya. Sasa ametokea, sijui itakuwaje, aliongea Juma. Kuna wakati unakuwa huna namna na inabidi ukubaliane nayo hivyo hivyo. Unadhani tungefanyaje? Kama ubaya na kuna ubaya wote ambao sisi tumemtendea. Sawa, lakini mke wangu, kuna kauli ambayo mama aliongea ambayo hadi sasa hivi nikifikiria nashindwa kabisa kuelewa. Sasa sifahamu kama ni kweli au la. Kauli ipi tena mme wangu hiyo? Mama amesema huyu mtoto kuzaliwa hivi imetokana na wewe kuchanganya damu. Kuchanganya damu tena kivipi mme wangu? Amesema inawezekana wakati uko na ujauzito uliwahi kutembea na wanaume wengine na ndio maana imekuwa hivi. Kwa maelezo yake yeye anasema haiwezekani mwanamke akazaa mtoto wa ajabu kama hajafanya kitu chochote kibaya. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu mme wangu. Toka uliponioa sijawahi kushiriki mapenzi na mwanaume mwingine zaidi yako, na hilo na hapa mbele ya Mungu wangu. Kama nasema uongo, naomba Mungu anihukumu leo hii. Wewe mtajitaji tu Mungu ovyo. Shauri yako mwenyewe. Kama umewahi kuchepuka ni bora ukawa mwazi ili tujue tunasaidiana vipi. Nilichokuambia ni ukweli mtupu. Tangu nilipoolewa na wewe sijawahi kukutana na mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Lakini wakati tuko wachumba kabla hujanioa niliwahi kutembea na Baba Tatu na niliwahi kuambia ukweli wote. Na hilo nilitambua kuhusiana na Baba Tatu. Uliwahi kuniambia eti yule mzee aliyekurubuni kwa hela nyingi? Ndio yeye, alijibu mke wa Juma, kisha akaingia chumbani na kumlaza mtoto. Muda ulikuwa umeenda. Baada ya kumlaza mtoto alienda kukaa kibarazani kupiga stori na mume wake. Wakiwa kibarazani wakiwa wanapiga stori, ghafla walisikia sauti ya paka ikilia kutoka chumbani. Mke wangu, umemsikia paka huyo akilia ndani? Ndio nimemsikia, ila nashindwa kuelewa kaingia vipi chumbani, aliongea mke wa Juma, kisha akasimama kuelekea chumbani. Kufika chumbani aliwasha taa. Alipoangalia sauti ilipokuwa ikitoka, alishika kichwa kwa mshangao jamani. Da, mwanangu, alitamka na kuacha mdomo ukiwa wazi kwa mshangao jamani. He. Dapo sasa. Unaona eh? Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 ya simulizi hii tamu sana iitwayo Siri Iliyojificha. Ni siri gani iliyojificha? Ungana nami bana. Nikuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote tunazoziweka hapa ndani ya YouTube channel yetu. Na unaweza kutupata kupitia 0713 88 23 52. Mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada bana. Tukutane katika sehemu ya 6.